Hii hapa ni Entertainment Time kutoka hapa Tanza Live TV, tukiongelea matukio pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea. Yes, of course, tukio ambayo liko trending sasa hivi ni swala zima la Mkubwa Fella, father wa muziki wa Bongo Flava pamoja na harakati za sanaa na muziki wake. Bila shaka umekuwa ukiona malalamiko pamoja na stories mbalimbali zikielezea namna ambavyo Mkubwa Fella amekuwa katika hali ambayo sio nzuri kiafya, yani in short Mkubwa sasa hivi anaumwa na hali yake sio nzuri kiafya, japokuwa tunaambiwa maendeleo yake yanaridhisha na yuko vizuri kutokana na yale ambayo mke wake Sweet Fella aliweza kuandika kwenye Instagram page yake masiku kadhaa yaliyopita. So jambo kubwa ambalo limeweza kuingia trending sasa hivi ni kuhusiana na mtoto wa Mkubwa Fella ambaye ameonekana akifanya interviews akizungumza na kuweza kuponda, lakini pia kuongea kwa uchungu kuhusiana na maneno yanayodaiwa kwamba Diamond Platnumz amekuwa hana msaada wowote ule kwa Mkubwa Fella, licha ya kuwa tayari mkewe Fella alizungumza mengi na kuweka in general kile ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na ugonjwa wa mume wake Mkubwa Fella, ambapo alielezea kwa kusema pia yuko buheri wa afya walau tofauti na mwanzoni, yani kwamba anaendelea vizuri. Sasa baadhi ya watu wameanza kupaniki na kutoelewa kulingana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa na mtoto wa Mkubwa Fella, ambapo direct amezungumza mengi kwa kusema kwamba Diamond Platnumz anaweza akalaanika asipokumbuka fadhila pamoja na yale makubwa ambayo Mkubwa Fella ameweza kumfanyia. So mtoto huyo anayedaiwa kuwa ni wa Mkubwa Fella huko online ana trendi vibaya mno. Kama umefuatilia page mbalimbali utaona video clip zake akizungumza kuweza kumchana makavu live Diamond Platnumz kwa kuwa haonyeshi sapoti kwa baba yake Mkubwa Fella, akizungumza na kusema kwamba Fella amewasaidia sana wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi hiki ambacho anapitia hali ngumu kimaisha na kiafya, ni nyakati ambazo inatakiwa mtu uonyeshe ule urafiki wa kweli na undugu wa kweli, lakini pia uonyeshe zile fadhila zako kwa kile ambacho umefanyiwa. Sasa kwa Diamond Platnumz kijana anadai kwamba amefanyiwa mengi na baba yake, lakini kwa kipindi hiki cha ugonjwa amekuwa ni mtu wa kuwa mbali, yani kujitenga na Mkubwa Fella. Lakini pia ameeleza kwa uchungu mengi kwamba kuanzia sasa hivi hatoweza kumshabikia tena Diamond, na yote haya ameongea kutokana na maybe ile hali ya uchungu anaoufeel kwa kile ambacho baba yake anachokipitia. Ana expect kwamba kwa ukaribu pamoja na nguvu, uwekezaji na kila kitu ambacho cha ushirikiano kilichofanya Diamond Platnumz aweze kufika juu, anaamini kwamba baba yake ana nguvu kubwa katika hilo. Sasa inamuia maumivu na ngumu kabisa kuweza kuamini kwamba mtu kama Diamond Platnumz hayuko karibu na baba yake katika kipindi hiki kigumu. Ali expect kuona wasanii wote ambao wamefanya kazi kwa pamoja, ma managers pamoja na wadau mbalimbali wa muziki kuwa karibu na Mkubwa Fella katika kipindi hiki anachokipitia, lakini unaambiwa bwana, binadamu tuko tofauti. Unapokuwa una afya njema, una mali, una pesa na kila kitu, utakuwa na marafiki wengi, lakini unapoanza kupitia shida mambo huwa yanabadilika kabisa. So hatufahamu kama ni kweli Diamond Platnumz hajatoa chochote ama ni vipi. Let's tuone trending zaidi itakuwaje.